Asante sana mtazamaji wangu pale nyumbani unaonitazama. Majina yangu naitwa Jeremiah Ngei, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Zaidi ya yote mimi ni comedian na zaidi ya yote mimi ni mtumishi wa Mungu. Number one, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Number one, nimeokoka na nampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Leo nataka kuongea kuhusu milango. Leo nataka kuongea kuhusu milango ya mafanikio au process ya kubarikiwa. Nataka kuongea kuhusu process ya kubarikiwa. Na mara mingi ambapo Mungu anataka kukuinua huwa anakupitishia kwenye mambo mengi. Wakati Mungu anataka kukuinua huwa anakupitishia kwenye mambo mengi sana. Mengi ni mazito ambayo huwa unapitia wakati wa kuinuliwa. Mambo mazito ambayo hayakuangi rahisi. Kwa mtu wa kawaida hawezi akayavumilia. Mambo ambayo mtu anakuanga anapitia wakati ambapo anangojea kuinuliwa. Na ndio maana wakati ambapo Abrahamu alikuwa anangojea mtoto, alikuwa amegojea miaka mingi sana. Lakini kukawia ama kukaa sana bila kupata haimaanishi kwamba hautakuja kupata. Na Abrahamu akakaa miaka mingi akimwomba Mungu ampe mtoto, lakini baadaye Mungu akampatia mtoto. Na sio mtoto tu, mtoto ambao alikuwa sio mtoto wa kawaida. Hana alikaa miaka mingi sana. Hana alikuwa anatukanwa, anakejeliwa, anapitia mateso mengi sana. Alikuwa anatukanwa na kukemewa, lakini Hana hakuchoka na kungoja Mungu. Hana hakuchoka na kungojea Mungu. Shida yetu tunachoka na kungojea Mungu. Usichoke na kungojea. Usichoke na kungojea wakati wako. My God. Usichoke na kungojea wakati wako. Wakati wako ukifika, milango itafunguka. Wale waliokudharau, wale waliokuchekelea, wale waliokuona haufai, ndio wataanza kuona faida ya maisha yako. Kuna watu wengi wanakutukana leo. Kuna watu wengi wanakudharau leo. Wakati Mungu atakapokuinua, heshima yako itarudi. Heshima itarudi. Wakati Hana alikuwa anaomba mtoto, maandiko yanasema Hana aliomba. Hana aliomba. Hana aliomba. Hana aliomba mpaka mtumishi wa Mungu Eli akamuuliza, kwani wewe mama ni mlevi? Kwani umekunywa? Hana akamwambia mtumishi wa Mungu, mimi sijakunywa. Nilikuwa na mimina roho yangu. Nilikuwa namlilia Mungu. Nilikuwa namlilia Mungu anipe mtoto. Nilikuwa namlilia Mungu wa Isaka, Mungu wa Abraham, God of Isaac, Abraham and Jacob. Ndio nilikuwa namlilia anipatie mtoto. Maana ya kuwa nilikuwa nimefika mwisho. So nilikuwa nalilia Mungu anipatie mtoto. My God. Mtumishi wa Mungu Eli akamwambia, na Mungu akutane na haja za moyo wako. Kwa nini mtumishi wa Mungu huyu Eli ilifika mahali akaona ya kwamba Hana alikuwa amekunywa? Wakati unateseka, wakati unahangaika, hakukuangi na watu wa kukuelewa ni nini unasumbukia. Bwana asifiwe sana. Hakukuangi na watu wanaweza akaelewa ni nini inakusumbua. Hakukuangi. Ni watu wachache sana wanakuanga wanaelewa kile kinakusumbua. Ni watu wachache sana huwa wanaelewa kile kinakusumbua. Sio watu wote watakuelewa wakati uko chini. Sio watu wote watakuelewa wakati unateseka. Sio watu wote watakuelewa wakati unahangaika. My God. Hana akaitwa mlevi, lakini akamwambia, mimi sio mlevi. Nilikuwa na mimina roho yangu. Nilikuwa nalilia Mungu anipe mtoto. Kipindi cha kungojea. Kuna kipindi cha kutayarishwa. Kipindi cha kutayarishwa hakikuwangi kipindi kirahisi.
Hapo ndio marafiki huondoka. Hapo ndio watu wa nyumbani hukutenga. Hapo ndio wale watu waliokula chakula chako. Hapo ndio wale watu ulioshinda na wao huwa wanaondoka. Hapo ndio wakati ambao wale watu mko na urafiki na wao huwa wanakuacha. Kwa sababu gani? Watu hawataki mtu ambaye ako na shida. Watu hawapendi mtu ambaye ako na weakness. Watu wanataka mtu ambaye ako na pesa. Watu wanataka mtu ambaye ako na mali. Watu wanataka mtu ambaye anaweza akawapatia milioni 10. Watu hawataki mtu ambaye hana pesa. Watu hawataki mtu ambaye hana mali. Na ndio maana nilikwambia siku moja, chukua simu yako, pigia marafiki. Wale watu unaitanga ni marafiki zako. Chukua simu yako, pigia marafiki kama 10. Waambie niko mgonjwa na niko kwa nyumba, naomba mkuje mnipeleke hospitali. Wengine watazima simu na wengine watakublock. Na wengine simu zao utapiga simu, utasikia simu inasema mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Kwa nini simu zinazimwa wakati umegonjeka? Maana watu hawapendi mtu ako na shida. Na ndio maana wakati uko na pesa unakuanga na marafiki wengi. Wakati uko na pesa, wakati uko na amani, wakati mambo yako ni mazuri sana, unakuanga na marafiki. Lakini wakati hauna pesa, na wakati hauna chakula, na wakati umefungiwa nyumba, haukuangi na marafiki. Wakati ambapo hauna pesa, wakati ambapo hauna chochote, haukuangi na marafiki wa kukusaidia. Unakuanga tu hauna marafiki. Nitakuletea part 2 ya hii mahubiri. Kwa sasa tutachukua break, but nitakuletea part 2.